Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameitaka jamii kutofumbia macho vitendo vya manyanyaso na vipigo vinavyofanywa na baadhi ya wanaume dhidi ya wake zao na kusababisha changamoto mbalimbali zikiwemo wajawazito kujifungua kabla ya wakati. Akizungumza katika hafla ya kupokea vifaa tiba kwa ajili ya watoto njiti vilivyotolewa na taasisi ya Doris Mollel Foundation katika hospitali ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma, Dr. Mpango pamoja na mambo mengine amesema tafiti zinaonyesha kuwa vipigo, lishe na msongo wa mawazo kwa wajawazito ni moja ya sababu zinazosababisha kuzaliwa kwa watoto njiti.
Lakini tatizo lingine, mtoto anaweza kuzaliwa njiti kwa tabia mbovu tu za watu kupiga wake zao wakiwa wajawazito. Sasa hili ndugu zangu wana Buhigwe, yaani mimi huwa nahesabu mwanaume anayepiga mkewe yeye ni shida tu, yaani viumbe vizuri wa Mungu wanaotuzaa sisi, halafu unanyosha mkono wako unapiga watoto, unapiga mke, tena mjamzito anakuletea na kiumbe kingine kizuri. Hili hapana. Na hili ni kwa Watanzania wote. Lazima tufike mahali tabia ambazo hazifai katika jamii yetu tuzikemee kwa nguvu. Na waheshimiwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa kiserikali katika ngazi zote, watu kama hawa msiwachekee, wachukuliwe hatua, kwa sababu anaua mara mbili. Unapiga mke alafu anazaa mtoto njiti, mtoto anakufa, si umeua? Lakini nyingine naambiwa, najaribu kuuliza maneno hapa, wananiambia kwa Kiha inaitwa emotional stress. Sasa kwa tafsiri ya Kiswahili natumaini sikosei, ni msongo wa mawazo. Kwa hiyo yani mama mjamzito unamsumbua we, kumbe kiumbe kilicho ndani tumboni mwake kinadhurika. Jamani, tuwapende wake zetu. Akiwa mjamzito kama hao akina mama ninaowaambiwa wako hapa, naone raha, naone kwamba mume wake anathamini hicho kiumbe ambacho bado kiko tumboni. Huo ndio wakati, kama ni wa kumpiga kanga, mpige kanga. Kama ni wakati wa kumpa chakula kizuri, ndio hasa uchakarike kumpa chakula kizuri, ili asiwe na mawazo, asiwe na msongo wa mawazo wa kusababisha kile kiumbe kitoke kabla ya wakati wake. Kwa hiyo, lakini kuwalisha vizuri kina mama wajawazito, yaani ni kipindi kwa mwanaume lazima uhangaike uhakikishe mama anakula vizuri, yeye na kiumbe kilichoko tumboni. Sasa nayasema haya kusisitiza umuhimu wa kuzuia au kupunguza idadi ya watoto wetu ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Sasa mmemsikia maelezo yake, anasema wao walikuwa wawili tumboni. Bahati nzuri mama yao alikuwa walao na elimu nzuri ya afya. Sasa pengine na watoto wawili tumboni, alafu wewe ndio unamletea msongo wa mawazo, akifanya hivi unapiga. Si ukapigane na wanaume wenzio huko kama unafikiri unaweza.